Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia ibada ya saumu, ambapo jana tulizungumzia kuhusu saumu zilizoharamishwa na saumu ambazo ni makruhu kwa mtu kuzifunga. Lakini kuna neno napenda kuliongezea katika mazungumzo yangu ya jana, kwa sababu kuna maswali ambayo yamejitokeza, nayo ni saumu zile za ayamu tashrik, siku zile za mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13 za mfungo tatu za Dhulhijja. Masiku haya yamekatazwa kufunga, mtu haruhusiwi kufunga katika masiku haya, kwa sababu masiku haya yanahesabiwa bado ni masiku ya Idi ambayo Muislamu anatakiwa kula na kunywa na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa nilichokisema ni kwamba baadhi ya wanawachuoni wamesema katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja katika Qur'an kuhusiana na wale wanaokuwa katika hija ya tamattu'i, ambao huwa wanatakiwa watoe fidia ya kuchinja pale wanaposhindwa kuchinja, watu hawa wanatakiwa wafunge siku tatu wakiwa katika hija kule Maka, na siku saba watazifunga watakaporejea makwao. Sasa wanawachuoni wamesema ya kwamba zile siku tatu ambazo watu hawa wanafunga, wanaruhusiwa kufunga wanapokuwa katika hizi siku za ayamu tashrik, anaweza mtu akafunga siku hizi. Kwa hivyo tukasema kwamba siku hizi ni katazo, lakini kwa watu ambao hawako katika eneo lile la hija. Wale ambao wako eneo lile wakiwa na dharura katika hili jambo wanaweza wakazifunga. Leo inshallah tutakumbushana kuhusu saumu nyingine ambayo inakatazwa kwa kufunga. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema la yahillu lilmar'ati an tasuma wa zawjuha shahidu illa biidhni, haruhusiwi kwa mwanamke kufunga hali ya kuwa mume wake yupo katika eneo lile, yani yupo nyumbani, yupo mjini, yupo pale mtaani. Ikiwa mume yupo, haruhusiwi mwanamke kufunga isipokuwa atake idhini kwa mume wake. Ndugu zangu katika imani, hapa kunazungumziwa saumu za sunna. Kufunga saumu ya sunna ni jambo ambalo si la lazima, ni jambo mtu anafanya ni sunna. Pengine baadhi ya wanawake wana ada ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, wana ada ya kufunga saumu zile za bedha na nyinginezo. Hizi zote ni saumu za sunna. Lakini mwanamke kumtekelezea mume wake mahitajio yake ya kitandani, hili ni jambo la wajibu, sio jambo la khiari, jambo la lazima. Asipolifanya hili mwanamke atapata dhambi, atalaaniwa. Lakini kufunga ni sunna. Kwa hivyo basi, mwanamke ambaye yuko katika kutaka kufunga saumu za sunna na mume wake yuko mjini, lazima amuombe mume wake ruhusa, kwa sababu wakati mwingine mwanamume anaweza akawa ametoka nyumbani huko aliko akajikuta amezidiwa na matamanio, kimbilio lake likawa ni kurudi nyumbani kwake. Halafu atakaporudi nyumbani akakukuta wewe umefunga, mwanamume anayo ruhusa ya kukulazimisha wewe ufungue na umtekelezee jambo lake la lazima. Sasa basi, mwanamke wewe ambaye utamuomba ruhusa mume wako kwamba bwana, mimi nataka kufunga leo, ni bedha, leo ni hivi, na mwanamume huyu akakuruhusu, fabihi wa neema. La, mwanamume huyu amekukataza kwa sababu yeye anakuhitaji wewe, wewe utalipwa kufunga kwako na utalipwa kumtekelezea yule mume wako jambo lake. Lakini itakapotokea kwamba wewe umefunga halafu ikatokea mume wako akaja pale nyumbani akakuhitaji wewe, na wewe ukampa sababu ya kwamba mimi nimefunga, wewe hutopata thawabu ya ulichofunga na wewe utapata dhambi ya kuacha kumtekelezea mume wako haki zake, isipokuwa saumu ya faradhi. Saumu ya faradhi kwa maana saumu ya kulipa. Ikiwa mwanamke analipa saumu yake, analipa deni la mwezi wake wa Ramadhani, labda analipa alikuwa katika siku zake, labda analipa alikuwa mgonjwa, labda analipa alikuwa amezaa na mfano wa hivyo, hii haihitaji ruhusa.
Kwa nini? Kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokelewa na Ali bin Abi Talib amesema, la ta'ata limakhluqi fi ma'siyati khalqi, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku zote sisi kama Waislamu hatutakiwi kuwatii watu tukamwasi Allah. Ni mzazi wako atakiwa umtii, ni mume wako atakiwa umtii, ni kiongozi wako atakiwa umtii, lakini usimtii katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafahamu tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.